Naam, ni matumaini yangu kuwa hujambo mtazamaji na karibu katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti Tanzania, ikiwa leo Oktoba 9, 2021 ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti Tanzania. Lakini awali ya yote usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya. Mkononi mwangu nimekamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nina gazeti la Uhuru, ukweli daima, lakini pia na gazeti la Jamvi la Habari, nina gazeti la Mwananchi, nina gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, lakini pia na gazeti la Mwana Spoti. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo, ukurasa mbele kabisa limeandika Dr. Mwinyi apokea ya basi mbili IASA ATCL. Habari hii inaendelea katika ukurasa namba 2. Samia mteua Sophia Mjema RC na Siyani jaji kiongozi. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 3. Shehena ya dozi milioni 1 chanjo yapokelewa. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 3. Samia na Dr. Mwinyi wampongeza mshindi wa Nobel. Habari hii inaendelea katika ukurasa namba 3. Serikali yaona neema Uingereza kuondoa vikwazo usafirini. Hizi habari zote zinapatikana katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako mapema kabisa na uweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti la Habari Leo na kamata gazeti la Uhuru, ukweli daima, likiwa limeandika Dr. Mwinyi aipa ATCL mbinu za biashara. Hii habari imeandikwa katika ukurasa wa mbele kabisa, lakini inaendelea katika ukurasa wa pili. CCM sasa ushindi asubuhi tu jimbo la Konde. Habari hii imeandikwa katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Watanzania mambo safi kuingia Uingereza. Dr. Mpango aiagiza wizara na CTI kubuni mbinu kukuza viwanda. Habari hii inaendelea katika ukurasa namba 2. Cherehani ndiye mrithi sahihi wa kuandikwa. Habari hii imeandikwa katika ukurasa namba 7. Pata nakala yako mapema kabisa uweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Shaka chukizwa na unyanyasaji wananchi. Rais Samia mteua Sophia Mjema RC Sianji jaji kiongozi. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 8. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, na kamata gazeti la Jamvi la Habari likiwa limeandika ukurasa wake mbele kabisa, haya ni mafanikio makubwa Dr. Mwinyi. Habari hii imeandikwa katika ukurasa namba 4. Waziri Mkuu amsimamisha kazi afisa mipango Liwale. Kasi ukuaji sekta viwanda bado ndogo, Dr. Mipango. Hii habari imeandikwa katika ukurasa namba 3. IGP Sirro akiri changamoto upelelezi kuchangia miundikano mahabusu. Habari zote hizi zimeandikwa katika Jamvi la Habari. Chanjo milioni 1 za Sinopharm zatua nchini. Habari hiyo utaipata katika ukurasa namba 5. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari na kamata gazeti la Mwananchi likiwa limeandika mgogoro tozo mpya maegesho watikisa. Jaji kesi ya Mbowe ang'olewa. Hii habari imeandikwa katika gazeti la Mwananchi ukurasa huu wa mbele kabisa. Mambo 10 ndani ya Only One King ya Kiba. Habari hii utaipata katika gazeti la Mwananchi. Askari polisi 6 wafukuzwa kwa magendo ya shilingi 30,000. Hii habari utaipata katika gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Mwinyi ataka ushirikiano taasisi viwanja vya ndege. Habari zote hizi zinapatikana katika gazeti la Mwananchi. Nikiachana na gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii likiwa limeandika katika ukurasa wake mbele kabisa, CCM yaonya polisi unyanyasaji raia, waziri Maliasili IGP kupewa jukumu kurekebisha dosari zilizojitokeza. Hii habari inaendelea katika ukurasa namba 2. Bilioni 10 zatumika kuagiza biskuti. Hii habari utaikuta katika ukurasa namba 3. Serikali yapokea ndege mpya kuimarisha ATCL. Hii habari inaendelea katika ukurasa namba 2. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Majaliwa asimamisha kazi afisa tuhuma za ubadhilifu wa fedha. Habari hii inaendelea katika ukurasa namba 3 katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia nina gazeti la Mwanaspoti likiwa limeandika katika ukurasa wake mbele, kwa silaha hizi Simba mbona fresh Afrika. Habari zote hii imeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti la mchezo. Pila la Mzamiru la mkuna beki Ulaya, Mo Salah kubebwa, Mbappe akiondoka, Twiga Tanzanite kazi iendelee, Nabi apanga jeshi upya. Hii habari inapatikana katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Awapa kina Mayele mechi 2 azitaka 6 mkoani. Kufuzu kombe la dunia Tanzania na Benini, hii mechi Jumapili ambayo itapigwa mida ya jioni uwanja wa Stade de l'Amitié huko Benini. Hizo ni habari za michezo. Makocha washtua, makocha wamemuona mchango na kumtaka. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Lakini pia kuna mechi hapa Jumamosi kufuzu kombe la dunia ambapo Andola itacheza Jumamosi. Kuna England na Andola itacheza saa 3:45 usiku. Na mtazamaji, katika upande wa michezo nakamilisha, lakini pia sina la ziada katika udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ni kusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya. Asante.